Iftari ambayo tumeifanya leo. Tuko na Lulu Diva, Birthday Girls. Alikuwa anaimba sana leo, amefurahi kweli kweli. Lulu, mambo?
Salama.
Happy birthday.
Thank you.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwanza natamani kujua unajisikiaje wewe kuwa mmoja kati ya watu ambao umesherehekea baadhi yako mahali hapa kwenye iftari nyumbani kwa Haji Sunday Manara.
Nimefurahi, ni jambo zuri. Mungu amjalie, ambariki kaka Haji. Ni mtu mwenye upendo, mwenye roho nzuri na Allah azidi kumzidishia. Kwa kweli nimefurahi kuwepo hapa. Unajua mtu anavyoiheshimu na kuijali siku yako ya kuzaliwa ni anaupenda uwepo wako katika maisha yake au katika maisha ya duniani. Kwa hiyo kwangu ni kitu kizuri, kitu kikubwa, namshukuru Allah amjalie.
Lulu, unakumbuka bondi yako wewe na Haji ilianza lini? Mwaka?
Sikumbuki. I just know kwamba namjua Haji. Tulijuana na. Sikumbuki ni wapi, lakini nakumbuka once nilipokuwa nimeanza kujuana naye alikuwa hajui mimi ni nani. Eti.
Ilikuwaje?
Sijui mwenyewe.
Ilikuwa ni kwenye event au?
Sikumbuki exactly ilikuwa ni eneo gani, lakini once alisema nikaaji. Basi ndio hivyo. Kwa hiyo lakini since then toka nimeanza kumjua amekuwa akinisupport kwenye vitu vyangu, maybe kwenye nikiwa na project zangu au event zangu. Kipindi hicho nilikuwa nafanyaga naandaa show zangu, mara nyingi nilikuwa namuitaga labda awepo tu kama apia kwa pia pale. Kwa hiyo alikuwa anafika. Saa zingine mimi nachelewa kufika kwenye event, lakini anakuwa kafika kabla na ananiambia mimi nimefika, ila nimeona umehujafika, nimeamua kuondoka labda hivyo. Saa zingine anakuwepo. Kwa hiyo ni hivyo, ni mtu ambaye ana upendo, ana moyo ya.
Lulu Diva anaweza akawa mmoja kati ya wanawake wa mfano wa kuigwa sana. Anafanya vitu viwili kwa wakati mmoja na vyote ana maintain, muziki na uigizaji. Mimi napenda sana nikikuona kwenye tamthilia ya Jua Kali na tamthilia zingine ambazo unashiriki. Lakini pia napenda sana nikikusikia na muziki ambao unafanya. Vitu gani ambavyo wewe vinakufanya una maintain? Kwenye muziki unafanya well and good, kwenye uigizaji pia unafanya well and good.
Coincidence ukiwa nayo na focus. Unajua kwenye haya maisha ukiwa na focus na unachokitaka na ukiwa unajua nini unakitaka, hamna kitu ambacho kinaweza kikayumbisha. Lakini all in all uwe na vyote, ila ukimshirikisha Mungu. Yaani kila unachokifanya ukimweka Mungu mbele, ukamweka Mungu katika kila unachofanya. Mimi namshirikisha Mungu wangu kwenye kila jambo ambalo nalifanya katika maisha yangu. Yaani naongea na Mungu wangu. Namwambia Mungu kwamba nahitaji sana niongoze katika kila ambacho nakifanya. Kwa hiyo imani yangu, focus yangu na upendaji wangu kazi unanifanya niweze kumaintain na kuweza kuvifanya vitu vyote kwa wakati mmoja. Na licha ya hivyo pia mimi ni mtangazaji kwenye kipindi cha Mr. Right.
Nilikuwa nakuja huko nilisahau.
Yes, you understand. Yes.
Hapo naomba unisamee.
Kwa hiyo at this point pia ukiachana na utangazaji wa kipindi cha Mr. Right, mimi ni mfanyabiashara na duka la nguo. Kwa hiyo na bado pia ninafika muda na napata muda wa kwenda dukani kwangu, wa kuweza kujua mauzo ya dukani kwangu, na mimi sifanye duka tu, nina kiwanda kidogo ambacho kinazalisha nguo na shona nguo na kudesign peke yangu. Kwa vitu vyote hivyo naweza kuvifanya, lakini kwa sababu nina focus na ninajua nini ninakitaka, nina malengo na ninajitahidi sana ninapopata muda wa kuweza kukaa na kutafakari, kuyatafakari maisha yangu, ni kumshirikisha Mungu na kumuomba sana. Kwa hiyo katika maisha kama haujakuwa na focus na una focus na kitu gani na ukajua unahitaji nini, hauwezi ku maintain wala hauwezi kuvifanya vitu vyote kwa wakati mmoja. Ni Mungu tu kwa kweli, na mimi juhudi zangu za kazi. Yeah.
Umetajia vitu vingi sana ambavyo tayari viko proved na tunaona Lulu Diva anafanya. Ni mdada mmoja mzuri afu mpambanaji. Sasa unapomsikia labda baadhi ya watu wamekaa tu pembeni, pengine hawamjui vizuri sana Lulu Diva kama ambavyo unajua wewe na baadhi ya watu wako wa karibu. Wanasema Lulu Diva labda anategemea biashara zake fulani kuendesha maisha yake ambazo ziko in negative.
Ambazo ni ambazo kama labda nini hiyo negative.
Watoto wa mjini kuna neno wanatumia, si udangaji.
Unajua mimi siwezi kutumia nguvu nyingi sana kumwaminisha mtu kwamba mimi si niko hivi. Kwa sababu kwa picha ya macho ya nje kabisa ukiangalia tu kazi ninazozifanya, vitu ninavyovifanya, mimi nimekuelezea hapo nafanya kazi almost 4.
Ni mtangazaji wa kipindi Mr.
Na hivi vyote vinaonekana.
Right, ni mwigizaji wa Jua Kali, bado ni mwimbaji, ni mwanamuziki ambaye katika wasanii wa kike kwenye A-list jina langu lipo.
Top 10. Sure.
Ukiongelea mtu ambaye anafanya biashara, anajitegemea, mi nafanya biashara, natengeneza nguo zangu, nashona mwenyewe, naeka dukani. Kwa hiyo kila kitu na supply mimi mwenyewe. Nina watu ambao nawatumia mikoani kwa jumla na wanauza. Kwa hiyo ukikaa ukisema eti Lulu ni mdangaji, inawezekana kwenye picha yako ikawa ni na siko katika maisha, katika level ya maisha nilofikia, sipo katika kumuelekeza kila mtu anielewe. Yaani, na wala pia sihitaji kueleweka kwa kila mtu. Na kwa sababu hata wakinielewa hawawezi kunisaidia chochote. Kwa mimi ninachoamini ni kwamba kama mimi sifanyi hivi na maisha yangu yanaenda, wewe ukiniona mdangaji, na kama udangaji ni urahisi na unaweza kufanikiwa na ukawa na mafanikio kama yao, haya danga. Yaani ukiniona mimi nina mibaba, na wewe kuwa na mibaba. What the problem? Shida iko wapi? Ukiona wewe ni mwanaume alafu unaona mimi ni mdangaji, mwambie mkeo au dada yako akatafute madanga, akadange kama ni rahisi.
Na yaenda kadange.
Bro, it's not easy. Yaani ukimwona mwenzako, watu waache kurahisisha maisha. Yaani waache kurahisisha hustle za wenzao. Tunapambana sana. Yaani alafu ubaya zaidi, watu hawayaoni yale mazuri ya mtu anayoyafanya. Ubaya unapazwa sana, lakini mazuri hata ufanye nini. Kwa hiyo mimi siko katika point ya kutaka mtu anione mzuri. Mimi ili mradi kama mi familia yangu inakula vizuri, mimi nakula vizuri na naishi vizuri. Ninapohitaji kusaidia watu wangu au watu wowote naweza kuwasaidia, haijalishi. Lakini uziheshimu haso zangu, heshimu mapambano yangu ya maisha. Usije kwenye maisha yangu mimi ukaanza kuniambia wewe ni mdangaji. It's either wewe na mimi na wewe tunatoka wote tunakwambia hivi sasa tunadanga. Umeniona nikiwa nadanga, lakini umeona tu mafanikio yangu unaniambia mimi nadanga. Man,
Yaani uogopi.
kadange na wewe, mwambie mkeo, mwambie dada yako.
Kwani kuna sometime wage inakuumiza?
Of course inaniumiza, mimi ni binadamu mwenye nyama. Kuna muda inawezekana umenunua kigari chako mwenyewe kipya ndio umeanza umekiposti chako pale kwa status.
Na hapo kuna kuwaga na matatizo hapo.
Kapewa, mbona hujapewa? Yaani kama ni kupewa ni rahisi. Hivi unafikiri tu haya maisha? Bro, mimi nadhani zamani watu walikuwa hata wanaongwa. Mimi nadhani hata katika hiki kipindi chetu hiki saizi maisha yalivyokuwa magumu, hata hamna watu mambo ya kuongaonga naona sijui hayapo, au mimi ndio iko kikombe kimenipita
Au wewe una bahati.
mwenzangu. Labda. Hapana. Mimi kiukweli, na hata mimi nikiwa na mahusiano, mtu yote akinisaidia katika mahusiano yetu, sioni kama eti amenionga.
Unakumbuka
Ni tuko katika tunasaidiana, kwa sababu hata mimi kukaa naye, kuspend naye, kuna vitu namvumilia na yeye kuna vitu ananivumilia. So tunavyosaidiana, huwezi kuniambia eti nilimuonga au alinihonga. Main tulikuwa kwenye mahusiano. Kwa hiyo na ninapokuwa na mahusiano na wewe, mimi na majukumu yangu mimi ni yako na majukumu yako ni ya kwangu. Ninapoweza kufanya nafanya, na usipoweza kufanya unaacha, na mimi naweza kupambana tukajua jinsi gani ya kufanya. Lakini watu wasiweke kwamba kuhongwa kahongwa kafanya nini. Ah, mimi bana.
Lulu Diva, unapenda ukiwa na mwanaume kwenye mahusiano ufanye privacy?
Sana. Oshe kumuona mwanaume wangu. Mimi niko mahusiano yangu ni hayajulikanagi tu.
Na namsikia. Na lakini bila nasikia.
Unayasikia? Ah, endelea kuyasikia hayo sasa. Hayo unayosikia sio rasmi. Mimi si